Ukiacha kwamba nimetembelea na kuona, lakini nishapewa historia ya maonyesho haya, historia ya hawa wanaoandaa maonyesho haya, aina ya vitabu vilivyopo na kazi ambazo watazifanya katika kipindi hichi cha maonyesho haya. Kwanza ni jambo kubwa sana kwamba wameamua kuja Tanzania, kuja Afrika kupitia Tanzania ni uamuzi mkubwa. Ninaamini kwamba ujio wao utabadilisha namna ambavyo watu wetu wanatumia vitabu kupata ufahamu. Lakini ukiangalia kuna vitabu vingi sana ambavyo ukivitafuta kwenye maduka ya vitabu ya kawaida, bei yake ni karibia mara tatu mara nne ya bei iliyopo kwenye hayo maduka ya vitabu. Bei inayouzwa hapa ni ya ajabu kabisa. Najua wako Watanzania ambao wanaagiza vitabu kutoka nje. Sasa hawa wameamua kutuletea hapa hapa tena kwa bei ambayo ni zaidi ni karibia nusu ya bei ambayo ungeinunua kwa kuagiza kutoka nje. Na vitabu vyenyewe ni vizuri na vimeletwa hapa, na wamenihakikishia kwamba wameleta vitabu vingi vya kutosha. Wameniambia wana matoroli zaidi ya 800. Kwa hiyo mtu hata akija akanunua vitabu vya kutosha tu anabeba anapeleka. Na ni fursa kwa mashule yetu. Mimi nimekuwa mbunge, najua shida iliyopo kwenye mashule mengi sana ya kupata vitabu vya kutoa elimu kwa watu wetu. Sasa kama tunavipata kwa bei nzuri namna hii, wito wangu ni kuwataka mashule waje. Lakini nimeona vitabu vya watoto vizuri sana, vitabu ambavyo watoto wetu wakiviona ni rahisi kusoma, vinavutia kusoma. Mimi mwenyewe nimevutika kuwaleta watoto waje waangalie, wachague vitabu hapa. Kwa hiyo ninaamini kwamba maonyesho haya yatatumika kuwasaidia Watanzania kujenga utamaduni wa kusoma vitabu, lakini kwa bei nzuri. Sasa ni kweli watu wamezoea kuwa na maonyesho ya vitu vingine. Nadhani ni kwa mara ya kwanza tunakuwa na maonyesho makubwa namna hii ya vitabu katika nchi yetu. Hii ni habari njema kwetu sisi kama Watanzania, na mimi na hakika serikali tutaona namna ya kujifunza kutoka kwenye maonyesho haya. Ikiwezekana tuwe na maonyesho hata madogo madogo ya kwetu, lakini na wao wameniahidi kwamba kila mwaka watakuwa wanakuja kuleta maonyesho haya na kusaidia kujenga huo utamaduni wa kusoma. Na nimewaahidi nitamuomba waziri wa elimu aje aone na wengine waje waone, halafu tujifunze kutokana na hichi ambacho kimefanyika hapa.
Big Bad Wolf Sharjah ni ubia ulioko kati ya Sharjah Book Authority na Big Bad Wolf Malaysia. Tulipo form hii company tukaamua kwamba nini tunataka kuleta vitabu vya bei nafuu na vya kila aina ambavyo ni vinaweza kusomeka na watoto wadogo mpaka watu wazima. Katika safari yetu tukaamua kwamba kuingia Afrika tutaanza na mlango wa Tanzania. Na sababu ya kuchagua Tanzania ni kwamba Tanzania kuna nchi nyingi ambazo hazina mlango wa bahari ambapo zinategemea Tanzania na Dar es Salaam. Ndio ambacho lengo letu lilikuwa kubwa ni kwamba nini, ku spread the news na kuweza kufikia watu wengi. Mtaona ndani, mmeona vitabu tulivyokuwa navyo. Tumekuja na Tanzania kwa mara ya kwanza na vitabu nusu milioni, 500,000. Okay? Vitabu ambavyo ni titles ni 15,000. Na kitu ambacho cha kuvutia zaidi ni kwamba tuna vitabu vya kila aina, lakini bei yake ni nafuu sana, ambapo kila mwenye kupenda kitabu anaweza kukinunua. Na vingi ni vya watoto ambavyo vitawasaidia watoto katika elimu zao na namna ya kujua mambo mengi ya ulimwenguni wa leo ambayo ni mazuri na yenye maendeleo. Tunachunga sana mambo ya utamaduni, tunahakikisha kwamba vitabu vyetu vinakuwa ni vinakizi utamaduni wa popote pale tunapokwenda. Tunahakikisha kwamba vile vitabu ambavyo havistahili havipo na haviuziki hapa.
So today what we have here is our first day. We have 500,000 books, 50 to 95% discount, and we have books from all genres. We are open from 9 a.m. to 9 p.m. from today until the 19th of September.
The difference about the books here is that they are extremely affordable, and we have books for babies, all the way to adults, children board books, biographies and all. And the difference about us is always the price and a huge variety. We have 15,000 titles on display.
Naitwa Faraja Kota Nyalandu, ni mpenzi wa kusoma vitabu na leo nimekuja hapa kwenye Big Bad Wolf Book Sale kwa ajili ya kununua vitabu kwa ajili ya ofisi yetu Shule Direct, lakini pia kwa ajili ya familia yangu, lakini zaidi kwa ajili ya kuhamasisha watu waweze kuja na kujionea vitabu mbalimbali vya watoto, vya kujiendeleza kitaaluma, vya kujiendeleza kiofisi, vya kupika, vya fashion, vya kusaidia upambaji nyumbani, vitabu vya kuhusu nature, wanyama, yani vitabu ni vingi sana. Kwa hiyo nawaambia watu ni nafasi nzuri sana kuja kujionea vitabu vilivyoko, lakini pia kuweza kununua na kuanza kuendelea kusoma. Nadhani kwa wengi wetu pengine hatupendelei sana kusoma, lakini ni nafasi nzuri sana kujipatia kitabu kwa bei nafuu kabisa na kuweza kujisomea ukiwa na nafasi, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa na muda wako wa mapumziko.